بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na wafuatiliaji wengine wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tukiwa tuko katika mada ya fiqhi au fani ya fiqhi, na tukiwa tunatazama nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni hija. Katika kuiangalia vipindi vilivyopita, tuliangalia juu ya hija ni nini, umra ni nini, na vile vile tukatazama juu ya namna ya ihram na vazi la ihram, tukatazama masharti ya ihram au mambo ambayo yamezuiliwa kwa mtu ambaye yuko katika ihram, na leo tutatazama juu ya yule mwenye kuvunja sharti la ihram afanye nini. Na hayo ya kuvunja masharti ya ihram ya malipo yake yanaitwa kafara. Kwa hiyo leo tutatazama juu ya kafara la mwenye kuvunja masharti ya ihram. Ungana nami Mwalimu Adam Salimu Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Ukitazama Qur'ani sura ya pili aya 196, Mwenyezi Mungu ametoa tahfifu kwa mgonjwa. Anasema, na atakaye kuwa mgonjwa katika ninyi au ana maradhi au ana vya kumuudhi kichwani mwake, akafanya yaliyokatazwa kama vile kunyoa, basi atoe fidia kwa kufanya au kwa kutoa sadaka au kuchinja mnyama. Kwa hiyo hapa inaonekana ni tahfifu imetolewa kwamba mtu ambaye anakuwa ni mgonjwa, aidha ana vya kumuudhi kichwani mwake na akalazimika kunyoa, basi anatakiwa atoe fidia. Hiyo fidia ndiyo inaitwa kafara. Tukitazama katika hadithi iliyosimuliwa na Kaabu bin Ajra radhiallahu anhu, ameeleza kuwa nilipokuwa katika hali ya ihram kwa ajili ya umra, nilisumbuliwa sana na chawa kichwani mwangu. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akaniambia ninyoe, kisha nifunge siku tatu, au nichinje mbuzi wa sadaka, au niwalishe maskini sita. Haya yamo katika kitabu cha Bukhari, kitabu cha Muslim na kitabu cha Abu Daudi. Kwa hiyo ni tahfifu kwa mgonjwa iliyotolewa kwamba kumbe unaweza ukafunga siku tatu au ukachinja mbuzi wa sadaka au ukawalisha maskini sita. Jambo la pili ambalo mtu anaweza kavunja masharti ya ihram ni kumwingilia mke. Kumwingilia mke ni kosa lisilosameheka kwa kutoa kafara. Ukifanya hivyo, endapo uko katika ihram ukamwingilia mke, basi jua hija yako au umra yako imebatilika moja kwa moja. Jambo la tatu ambalo tunaangalia ni mtu kumkumbatia mke na mume na wakabusiana bila kufanya tendo la ndoa. Anayefanya haya basi na akiwa katika ihram atatoa kafara ya ngamia au thamani yake kwa kuzingatia kuwa ametokwa na manii, na atatoa mbuzi kama hatatokwa na manii. Hizi ni maelekezo ya aina mbili kwamba mtu atakapomkumbatia mke wake na au mume wake na wakabusiana bila kufanya tendo la ndoa, kafara au fidia yake ya kufanya jambo hilo ni kutoa ngamia au thamani yake kama atatokwa na manii, Na endapo manii hayatatoka basi atatoa mbuzi kwa ajili ya fidia yake. Jambo la nne katika mwenye kuvunja masharti ya ihram ni yule ambaye amewinda. Tumeona kwamba kule kuwinda ni makosa ukiwa uko katika vazi la ihram. Basi kafara ya mwenye kuwinda, kwanza atatoa mbuzi kama mnyama ana ukubwa wa mbuzi au mdogo zaidi kuliko hivyo. Lakini kama ni mkubwa atatoa mnyama mkubwa kuliko hivyo au thamani yake, kama ilivyoelezwa katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 95. Sasa baada ya kuangalia ihram na masharti ya ihram na yale ambayo yatajiri endapo mtu atavunja moja katika masharti ya ihram, ni kuangalia aina za hija. Aina za hija ziko tatu. Aina ya kwanza inaitwa kiran, aina ya pili inaitwa tamattu, na aina ya tatu inaitwa ifrad. Sasa hizi aina tatu tunaweza kwa kuzitofautisha kwa kuangalia mambo matatu. Jambo la kwanza ni nia, jambo la pili ni namna ya kuchinja, jambo la tatu linaangaliwa ni lini mtu atavua ihram ambapo atakuwa amenuia moja katika aina hizo za hija. Hebu tuangalie nia. Mtu ambaye amenuia al-Qiran, basi huyu nia yake maana yake amenuia hija na umra. Na kwa utaratibu mtu anayenuia Qiran anatoka nyumbani kwao na mnyama wa kuchinja. Mtu anayenuia Qiran ananuia kwa pamoja hija na umra. Na kwa kuwa amenuia hija na umra pale mikati, basi huyo ni kwa kuwa amekuja na mnyama kutoka nyumbani kwake. Aina ya pili ni ya hija ni tamattu, kama tulivyosema. Huyu anayenuia tamattu, ina maana anapokuwa katika mikati ananuia kwamba ninakwenda Maka kwa ajili ya umra tu. Swala la hija hanuii. Na huyu kwa kawaida hawi na mnyama alipokuwa katika mikati, bali atanunua mnyama wa kuchinja mara baada ya kufika Maka, lakini lazima achinje. Aina ya tatu ya hija ni al-ifrad. Ifrad maana yake ni kitu kimoja tu, na hapa kitu kimoja kinachokusudiwa ni hija tu. Huyu mtu ambaye ananuia hija tu, basi yeye si lazima kuchinja. Tukitazama katika hizi sehemu mbili tunaona anayenuia al-Qiran ana hija, ananuia hija na umra na anakuwa na mnyama anakusafiri naye, na anayenuia tamattu ananuia umra tu na atanunua mnyama wa kuchinja atakapofika Maka, na ifrad yeye halazimiki kuchinja. Sasa hebu tuangalie hizi hija tatu hizi nini kuhusiana na wakati wa kuvua ihram, maana hili nalo kila mmoja katika wao ana tahafifu yake. Aliyenuia kiran, basi yeye ataendelea kubaki na ihram mpaka mwezi 10 Dhulhijja, yani ya siku ya kuchinja. Maana yake atakuwa amekwenda Mina, ametoka Mina amekwenda Arafa, ametoka Muzdalifa amerudi Mina, na anarudi Mina itakapokuwa ni siku ya Idi, yani mwezi 10 Dhulhijja au siku ya kuchinja. Pale huyu mtu aliyenuia hija na umra ndipo atawajibika kuvua ihramu yake. Ama huyu aliyenuia umra tu ambaye atanunua mnyama wa kuchinja atakapokuwa Maka na analazimika kuchinja mnyama, basi yeye atakapomaliza matendo ya umra atavua ihramu, na baada ya kuvua ihramu yake ataivaa tena itakapofika mwezi wa 8 au mwezi 8 Dhulhijja, siku ya Tarwiya, siku moja kabla ya siku ya Arafa. Hapa unaangalia tahafifu hapo kwamba kwanza hasafiri na mnyama, na pili akimaliza matendo ya umra anavua ihramu yake. Na hii ndio hija inayofanywa na watu wengi wanaosafiri kutoka mataifa mbalimbali, wanaotoka mataifa kama Tanzania na sehemu nyingine za Afrika, ambapo hawezi kwenda na kondoo wa kuchinja au mbuzi wa kuchinja, Analazimika kwenda kununulia kule kule. Kwa hiyo huwa wananuia tamattu wanapokuwa katika mikati ambayo ananuia kwamba anaenda kufanya umra. Akimaliza umra anavua ihram, kwa hiyo anaepukana na yale masharti ya ihram, anabaki hivyo akiwa hana masharti ya ihram, amevaa nguo zake za kawaida, anavaa tena ihram, vazi la ihram pale mwezi 8 Dhulhijja, siku ambayo ataondoka Maka mjini kuelekea katika viwanja vya Mina. Ama huyu aliyenuia ifradi, ambaye amenuia kwamba anaenda kufanya hija tu, yeye halazimiki kuchinja, lakini atabaki na ihram tangu amenuia katika miqati mpaka itakapofika mwezi 10 Dhulhijja, siku ya kuchinja, kama yule aliyekuwa amenuia kiran. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za hija na hizo ni tofauti zake. Sasa hebu tuangalie matendo ya hija na umra kwa utaratibu kama ambavyo tumejaribu kugusia. Tuangalie sasa tendo moja baada ya jingine, mwanzo mpaka mwisho. Jambo la kwanza tumeona mtu ni kunuia hija au umra kwa mujibu wa aina ya hija aliyokusudia, na hapo atavaa ni baada ya kuvaa ihram. Anavaa ihram na baada ya kuvaa ihram ananuia ama hija tu au umra tu, au ananuia hija na umra. Lakini kabla ya kuvaa ihram ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekokoteza watu yafanye. Jambo la kwanza ni kunyoa nywele za makwapani na sehemu nyingine za mwili. Jambo la pili ni kupunguza nywele za kichwani, ndevu na kukata kucha. Jambo la tatu ni kuoga, kutawadha na kupaka manukato, ndipo mtu avae ihram. Jambo la nne ni kuvaa wakati wa swala mojawapo ya faradhi. Kwa mfano, unaweza ukavaa ihram wakati wa dhuhuri au wakati wa alasir au wakati wa magharib au wakati wa isha. Kwa hiyo moja katika hizo swala ndipo ambapo utavaa vazi la ihram. Jambo la tano ni kuswali rakaa mbili za sunna kabla ya kunuia aina ya hija. Mara baada ya kutoa salamu tu ndipo ambapo utanuia hija. Jambo jingine ambalo ni sunna kulifanya ni kuitikia wito wa Allah kwa mujibu wa aina yake ya hija. Kwa mfano, atakayenuia tamattu atanuia Allahumma labbaika umra. Kwa hiyo huyu ananuia umra. Alqiran yeye atasema Allahumma labbaika alhajj wa umra, naitikia Mola wangu kwa ajili ya hija na umra. Alifradi yeye atanuia Allahumma labbaika alhajj. Kwa hiyo hapa tangu mwanzo zinaanza kuonekana zile tofauti mbili za hija. Sasa ukiyazingatia haya, hili ni tendo la kwanza kabisa la hija, na ni vyema kwa kuwa hii ni nguzo muhimu na mara nyingi haifundishwi na mara nyingi watu hawasomi katika madaris na wanakwenda wachache. Kwa hiyo ni vyema tukarudia tena hii kitu cha kwanza kwamba ni ihram ambayo na unaweka na nia ya hija au umra au hija na umra. Kabla ya kuvaa ihram tumesema ni sunna kunyoa nywele za makwapani na sehemu nyingine za mwili. Pia ni kupunguza nywele za kichwani, ndevu na kukata kucha. Nyingine ni kuoga, kutawadha na kupaka manukato kabla ya kuvaa ihram. Jambo la nne ni kuvaa wakati wa swala mojawapo ya swala ya faradhi. Nyingine ni kuswali rakaa mbili za sunna kabla ya kunuia aina ya hija na mara baada ya kutoa salamu. Jambo jingine linalofuata ni kutoa wito, kuitikia wito wa Allah kwa mujibu wa nia yake. Ama ni tamattu yatasema Allahumma labbaika umra, alqiran Allahumma labbaika alhajj wa umra, na ifrad atasema Allahumma labbaika alhajj. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia tendo linalofuata la hija na umra, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.